Kwa hiyo usaidizi wa mwanamke na kwa mwanaume ni kwenye familia. It is at a family level. Na nitakusoma Biblia, usaidizi huu mwanamke. Kwa hiyo ndoa imetengenezwa ili kupitia kwenye ndoa Mungu alete watu duniani, na ili Mungu anataka uzao mcha Mungu. Mungu anataka kwenye ndoa utokee uzao wa cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anampatia jukumu mwanaume kuwa baba. Ndio maana mwanamke olewa na mwanaume ana uwezo wa kuwa baba. Kwa sababu wanawake wengi hawajui namna ya kuchagua mwanaume. Sio hela zake. No, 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 no. Sio hela. Kwa sababu mwanamke baada ya muda, nisikize kwa makini mabinti zangu, baada ya muda maisha yako wewe, furaha yako haitatokana na mume wako. Ni watoto. Ni watoto wako. Mwana mpumbavu, malizia. Kwa nani? Kwa mama yake, sio baba yake. Yaani wewe ikitokea umezaa watoto, umewapeleka shule nzuri ya Kiingereza, wanaongea Kiingereza kizuri, ila wamekosa malezi, watakuletea mzigo. Kwa hiyo mwanamke anapoenda kwenye hatua zake za maisha, sikiliza, mwanaume anayekuoa anakuwa mume, baada ya muda mfupi sana anabadilika, anakuwa baba. Kwa lazima umuone baba ndani ya huyo mwanaume. Lazima umuone baba. Umuone baba wa watoto wako. Na namna nzuri ya kumpima atakuwa baba wa aina gani, muangalie vile vile alivyo saizi. Ameweza kuwa hivyo, ana uwezo kutengeneza mtu akawa kama yeye. Kama kijana hana time na Mungu, wewe ndio unamkukuta, jamani umeamka? Ah, nasikia kama vile sijisikia. Jamani, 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 leo, jamani, leo ni ibada jamani, utakuja. Ah, hivi Jumapili ah. Aisee, uchovu kila siku hivi hivi ibada hizi jamani, kila Jumapili ibada tu. Ah. Hapa kuna mechi saa 6, nikienda kanisani nitachelewa. Man U leo nakipiga na Arsenal. Hao ndio watoto utakaokuwa nao. Kwa sababu wanawake wengi, mabinti wengi, anapotaka kuchumbiwa anakuwa selfish, anajiangalia yeye. Wewe you need a husband, but your kids they need a father. Watoto wako hawahitaji mwanaume romantic. Haiwasaidii chochote. Unanisikia? Mabinti wanijibu. Wametia mgomo. Wanao hawahitaji a handsome man. Hawahitaji. Hawahitaji. Hiyo handsome ni wewe kwenye picha za status. Ni kwenye picha za watu.